Hujambo mwana United, hujambo mwana soka, karibu tena United TZA tuweze kupata updates chache ya kila ambacho kinaendelea hususan katika taarifa za usajili na taarifa nyingine ambazo zinatujia katika klabu yetu pendwa ya Manchester United hapa hapa United TZ.
Dive into the world of sports with United TZA.
Jambo, na hizi ni taarifa chache za usajili ambazo nimekuandalia katika siku ya leo. Habari kubwa sana imeanzia kwa mwandishi wa Sky Sports nchini Ujerumani Bwana Florian Plettenberg ambaye amezungumza kuhusu usajili wa Christopher Nkunku, yule mshambuliaji wa klabu ya Chelsea kuhamia katika klabu ya Manchester United. Taarifa hiyo imesema kwamba Manchester United walianza kupata matamanio ya kuweza kumsajili Christopher Nkunku kutoka katika klabu ya Chelsea kwa mkopo hata kabla ya Chelsea hawajaingia katika mbio za kumnasa Alejandro Garnacho. Lakini baada ya Chelsea kuanza kutafuta mbinu za kufanikisha dili la Alejandro Garnacho, basi inaonekana kwamba United wanaweza kutumia hiyo mbinu kufanya mabadilishano katika klabu ya Chelsea ili kuweza kuwapa Alejandro Garnacho, lakini pia kumsajili bwana Christopher Nkunku, yule mshambuliaji wa Chelsea ambaye ni kama amekosa namba kwa muda mrefu katika klabu ya Chelsea. Kwa taarifa hii ina mashiko ndani yake, sababu Sky Sports pia, Sky Sports Premier League pia wamezungumzia taarifa hii na baadhi ya waandishi wengine akiwemo Melissa Reddy, Kaveh Solhekol na wengine wamezungumza kwamba taarifa hii ina mashiko ndani yake, na wamesema kwamba ni miongoni mwa target ambazo zimekuja hivi karibuni katika klabu ya Manchester ni kuona kama kuna uwezekano wa kupata mshambuliaji, na Christopher Nkunku amekuja katika mazungumzo hayo akionekana kwamba ni dili rahisi ambalo linaweza kukamilika. Lakini jambo muhimu la kujua hapa ni kwamba United hawataki kumsajili Christopher Nkunku kwa kumnunua kabisa, badala yake wangependa kukamilisha usajili wake kwa mkopo angalau hadi mwisho wa msimu Juni 30 mwaka huu wa 2025. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa kuhusu Christopher Nkunku ambaye anatajwa kwamba anaweza kahamia katika Chelsea, wakati huo Alejandro Garnacho akitoka Manchester United na kuhamia katika klabu ya Chelsea. Unaonaje dili mwana soka? Ningependa uniandikie maoni yako hapo chini kuhusu jambo hilo, ikiwa unaona Christopher Nkunku anaweza kutufaa kuhamia hapa Manchester United. Taarifa nyingine inahusu Patrick Dorgu ambaye hapo jana, taarifa ambayo tulikuja nayo ni kwamba Manchester United waliwasilisha ofa ya pili ambayo ilikataliwa na klabu ya Lecce kule nchini Italy, lakini mazungumzo bado yanaendelea na hakuna uhakika ikiwa dili hili litaweza kukamilishwa. Na taarifa hii imeandikwa na mwandishi Rob Dawson wa ESPN ambaye amesema kwamba kuhusu Patrick Dorgu bado mazungumzo yanaendelea na klabu ya Manchester United haina uhakika kama inaweza kukamilisha dili hili, hasa baada ya ofa yao ya pili waliotuma hapo jana kukataliwa moja kwa moja na klabu ya Lecce. Lecce wamesema kwamba ikiwa United watafikia ofa ambayo wao wanataka, wako radhi Patrick Dorgu abaki angalau hadi amalize msimu huu na anaweza kuondoka katika dirisha la kiangazi. Habari nyingine inamuhusu bwana Alvaro Fernandes, na taarifa hii pia imeandikwa na Rob Dawson ambaye amesema kwamba miongoni mwa watu ambao wanatazama kwa makini kusajiliwa na Manchester United ni pamoja na Alvaro Fernandes ambaye yupo katika klabu ya Benfica. Record Portugal pamoja na Rob Dawson wa ESPN wamesema mambo hayo, na Dawson pia ameongezea kusema kwamba kwa sasa bado dili ya Patrick Dorgu ni gumu kukamilika, lakini Manchester wanaona kabisa kwamba ikiwa dili la Patrick Dorgu litashindwa kufanikiwa, basi wanaweza kumsajili Alvaro Fernandes ambaye alikuwa ni mchezaji wa Manchester zamani akahamia katika klabu ya Benfica, na kwenye kipengele cha mkataba wake kuna kipengele cha kumnunua tena kwa euro milioni 18. Kwa hiyo inatajwa kwamba United wanaona kwamba jambo hilo ni rahisi sana, ikiwa wataamua kwenda kumchukua, nafikiri kwamba itakuwa rahisi, na hivyo hawataki kuingia kwenye dili hilo sasa hivi, sababu wanaona kwamba bado kuna uwezekano wa kumpata Patrick Dorgu au left wing back mwingine, lakini ikiwa atashindwa kabisa, watahamia kwa Alvaro Fernandes, na wanaamini kwamba dili hilo itakuwa rahisi sana kulichukua kwa sababu halihitaji mambo mengi, ni kutrigger tu buyback clause option, alafu anaweza kumchukua mchezaji huyo wa zamani wa Manchester United.
Foot Insider pia wamezungumza taarifa nyingine kuhusu Tyler Dibling. Huyu ni mchezaji, ni kiungo wa Southampton ambaye ametajwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanatazama pia kuchukuliwa na Manchester United. Mike Brown kupitia Foot Insider amesema kwamba yeye Tyler Dibling angefurahi kujiunga na klabu ya Manchester United, japokuwa kuna tetesi kwamba klabu zingine kubwa za nchini Uingereza zinahitaji sahihi ya mchezaji huyo, lakini yeye ana prefer zaidi kuhamia katika klabu ya Manchester United. Basi mwanasoka, hizo ilikuwa ni habari chache za uchezaji ambazo nimekuandalia jioni ya leo, lakini najua kwamba watu wengi mnapenda kujua kuhusu Alejandro Garnacho, kuhusu Marcus Rashford ambao wapo kwenye kiti cha moto pale Manchester. Taarifa ya karibuni zaidi ni kwamba bado mazungumzo yanaendelea na hajafikia makubaliano kati ya klabu ya Chelsea na Alejandro Garnacho. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Alejandro Garnacho akabaki klabuni Manchester United, hasa ikiwa Manchester atapata replacement. Taarifa kuhusu Marcus Rashford, hii imetoka katika chanzo cha Mundo Deportivo. Wamesema kwamba Marcus Rashford amezungumza na wakala wake na kumwambia kwamba yuko tayari kupokea mshahara pungufu ili aweze kujiunga na klabu ya FC Barcelona. Kwa Rashford inaonekana kwamba yuko tayari kupokea mshahara ambao umepunguzwa ili aweze kukamilisha dili lake na kuhamia katika klabu ya FC Barcelona. Kwa Rashford nafikiri bado anaweza kuondoka, lakini Garnacho kuna ugumu kidogo kwa sababu anapozungumza Ruben Amorim akiwa anahojiwa ni kama vile bado anataka kubaki na Alejandro Garnacho, na United nafikiri wanaona ikiwa itapatikana ofa nzuri basi wanaweza kumruhusu kuondoka, lakini ikiwa hawatafikisha ofa ambayo anataka basi anaweza kuendelea kubaki pale Manchester United. Taarifa nyingine ya mwisho ni kwamba Antony amekamilisha uhamisho wake kuhamia katika klabu ya Real Betis hadi mwisho wa msimu. Official information kutoka klabu ya Manchester imethibitisha jambo hilo, ambapo wamemtakia kila laheri winga huyo kutoka katika timu ya Manchester United na taifa la Brazil. Amehamia rasmi katika klabu ya Real Betis na atakuwepo huko hadi tarehe 30 Juni mwaka huu, na Real Betis watalipa 85% ya mshahara wake, na hivyo watapunguza matumizi ya pesa kwa klabu ya Manchester United kwa kiwango kikubwa sana msimu huu. Basi hizo zilikuwa ni taarifa chache ambazo nimekuandalia leo. Karibu sana kutuandikia maoni yako hapo chini, lakini pia karibu kutufuatilia kule Instagram, katika mtandao wa X na TikTok, kote huko unaweza kutuandikia, jina ni hilo hilo United_TZA. Karibu sana, wakati mwingine tukutana hapa tukiwa tunazungumza mengi kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Mimi naitwa Dr. Fernandez na hapa ni United TZA.
Dive into the world of sports with United TZA.